Msikilizaji, baada ya kutoka studio na tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na ujio wa kocha msaidizi wa klabu ya Yanga Musa Ndau, na umepata kusikia kutoka kwa Hamisi. Lakini Justin, tukirudi kwako, tumezoea kwa hapa nyumbani tuna makocha wazuri tu, kuna mtu kama Mecky Maxime, kuna Fred Felix Minziro. Hivi vilabu vyetu vikubwa ambavyo vinaenda kushiriki kimataifa, wanapoleta makocha wasaidizi, na maana hawajawaona makocha au kuna nini hapo?
Cha kwanza lazima ujue kuwa timu zina matarajio kuliko uhalisia. Hiyo unaweza ukaleta kocha wa kizawa afu akashindwa kufikia yale matarajio kulingana na pressure iliyopo. Kwa hiyo hapo itakuwa ni ngumu kuwaeleza mashabiki ni kwa nini tulichukua kocha wa namna hii wakati sisi level hizi tulikuwa tumeshavuka, tulishatoka huko. Na ukilinganisha hata profile ya Cedric Kaze ambaye alikuwa kocha msaidizi wa Yanga na ukilinganisha na profile za makocha wa hapa Tanzania ni vitu viwili tofauti. So unavyomleta kocha wa kizawa na kulingana na standard ambayo uliiseti msimu uliopita umepata achievement chini ya makocha wa kigeni, ukaleta kocha wa kizawa afu akashindwa kufikia ile achievement ambayo wewe ulipata, moja kwa moja unaingia kwenye pressure. So ndio maana vilabu vinajaribu, ndio maana Yanga mpaka sasa wameamua kuleta kocha yule yule ambaye hawajatofautiana profile na Cedric Kaze. Ndio maana wamemchukua kocha ambaye kahudumu kwenye vilabu vikubwa kama Wydad Casablanca, CR Belouizdad, na amekuwa na kocha mpya wa Yanga Gamondi, walifanya kazi wote pamoja, so wanafahamiana. Kulingana na standard ambao waliseti msimu uliopita, walihitaji kocha ambaye ana profile ile ile ambayo haitofautiani sana na ya Cedric Kaze.
Lakini mimi nadhani kuna kitu kimoja ambacho naona labda kinafanywa na vilabu vyetu. Kwanza nahisi kuna imani wako nayo kwamba labda makocha wa kigeni wanaweza wakawa na vitu vya ziada kuliko wenyeji. Na kwa mfano tujaribu kuangalia msimu jana, unajaribu kuiangalia Simba ambayo ilikuwa na kocha Juma Ramadhani Mgunda. Angalia Mgunda baada ya kuachiwa Simba, kazi ambayo alifanya, kazi yake kubwa ambayo ilionekana kabla hajaja kupokezana na kocha mwingine mgeni. Na unaangalia bado Simba bado imekuwa chini ya Selemani Matola na unaona kwamba ilikuwa inafanya vizuri. Kwa hiyo nadhani hizi klabu zetu kuna namna fulani zinaamini katika wageni kuliko wazao, kwa sababu kuna muda ambao Yanga tulikuwa tunaona wanaachwa chini ya kocha Cedric Kaze. Cedric Kaze bado alikuwa anaiendesha timu kwa ugumu, unaona kwamba anapata matokeo kwa ugumu licha bado ni mgeni sio mzawa. Lakini wakati huo huo unamwona kwamba Mgunda anaachiwa Simba ambaye ni mzawa, anafanya vizuri sana kuliko Cedric Kaze. Kwa hiyo haimaanishi kwamba labda makocha wetu wazawa hawawezi kufanya kazi kwenye hivi vilabu vikubwa, sio kweli.
Ila
Mimi unajua
Ila ni imani tu kwamba vilabu vikubwa vinaamini kwamba vikiwa na makocha wageni wanaweza wakawapa vitu vikubwa.
Mi kuna story moja nishai kuisikia kutoka kwa baadhi ya walimu ambao walishai kufanya kazi na hawa makocha wazao. Kwanza kuna kipindi cha Mwinyi Zahera alikuwa anahitaji Noeli Mwandila aendelee kuwa kocha msaidizi wake. Noeli Mwandila alikuwa ni kocha kutokea Zambia, si ndio? Alikataa kabisa kufanya kazi na mwalimu mzao. Kuna kipindi Hans van der Pluijm baada ya kushindwana na Juma Mwambusi alikuwa amegoma kufanya kazi na makocha wazawa, ndio maana hata alivyoenda Singida aliamua kumchukua Matias Sule kutoka Mbeya City. Inasemekana makocha wazawa kufanya nao kazi ni ngumu sana kwa wao walimu kufanikiwa, wa kigeni wenyewe. Ndio maana hao makocha wote tunawaona kuanzia Hans, kuanzia Mwinyi Zahera, kuanzia pia naye Cedric nani huyu na Sedin Nabi hakufanya kazi kabisa. Yani inavyosemekana kwamba makocha wazao wenyewe kama wenyewe ni kama huwa wanatumika sometimes kutengeneza vikundi kwa wachezaji, na hii inasababisha timu kutokuweza kufanya vizuri. Kwa hiyo lakini kwangu mimi ukijaribu kuniuliza kwamba sijaona hadi sasa hivi kama kuna kocha mzawa, yani ukimtoa Mgunda sijui na Mkwasa, sijaona kama kuna kocha mwingine mzawa ambaye, au ukimtoa pamoja na Juma Mwambusi, siamini kama kuna kocha mwingine mzawa ambaye anaweza akaja Simba na Yanga na akafanya vizuri, kwa sababu hata kwenye hivi vilabu vidogo wanashindwa kuprove. Watakuja vipi kuprove kwenye Simba na Yanga? Na hata wanapopewa chance kwenye hivi vilabu vidogo bado wanashindwa kuwa na ile consistency katika ufundishaji wao. Kwa hiyo kwangu nadhani Young Africans wapo sahihi kabisa kwa hicho walichokifanya, kwa sababu hawa makocha wote niliowataja Walishai kukataa kabisa kufanya kazi na makocha wasaidizi wa kizawa. Kuna kipindi Yanga Meki alikuwa anataka aende akafanye kazi na Mwinyi Zahera, lakini Mwinyi Zahera alistop kufanya kazi na makocha wa kizawa. Kwa hiyo nadhani makocha wetu wa kizawa wanahitaji kuprove wao ni wakina nani, mradi hivi vilabu vikubwa viweze kuwaamini. Kwangu mimi nadhani kwa walichokifanya Yanga wapo sahihi kabisa.
Kuhusiana na kocha msaidizi wa klabu ya Yanga, na tunasalia lakini hapo hapo Jangwani ambapo klabu ya Yanga imemtambulisha beki wa kati Gift Fred kutoka katika klabu ya Sport Club Villa ya kwa Uganda, akiwa mchezaji wa pili tu mpya baada ya beki wa kushoto mzawa Nixon Kibabage. Ujio wa Gift Fred tunaona yani ujio wake utaenda kumpa nafasi ya kuondoka Mamadou Doumbia.
Sijajua ni Yanga plani yao ni ipi. Unaweza usimuondoe Mamadou Doumbia kama utimilifu wa wachezaji labda, kwa sababu wachezaji wetu wa kigeni nishawahi kusema wale wana limitations kwamba wakifika idadi ya wachezaji 12 basi unakuwa umelimitiwa kwa ajili ya kuongeza mchezaji wa kigeni. Na ukijaribu kuangalia labda tusijue Yanga watakuwa na malengo ya kuwasajili wachezaji wangapi. Kwa mfano, jana nimezungumza kitu kimoja kwamba ili uwe klabu kubwa unahitaji kuwa na wachezaji wakubwa ili kuweza kuprove uwezo wako. Na ukiangalia kwa mfano katika lile eneo la katikati ambalo anakwenda kucheza Gift Fred, tayari amemkuta Ibrahim Bacca, kuna Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Dickson Job ambao wameprove uwezo wao kuanzia ligi ya ndani mpaka ligi za kimataifa. Kwa hiyo anakwenda kupata changamoto kubwa sana mpaka kupata nafasi ya kuingia kwenye kikosi. Tumemwona Mamadou Doumbia ambaye alitoka beki la, anakuja watu wanamuita beki la chani kulingana na uwezo aliokuwa nao wakati yupo kule kwao, lakini anafika huku anashindwa kuprove mbele ya vitasa ambavyo nimevitaja, Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye alikuta akaingia kwenye form, lakini Ibrahim Bacca ambaye alikuwa amekaa nje muda mrefu kakuta naye yuko kwenye form, Dickson Job. Kwa hiyo nadhani anaweza siondoke Mamadou Doumbia kama wachezaji watakuwa wametimia, ili apate changamoto nyingine na apate namna ya kujitengeneza ili kuweza kupata nafasi kulingana na wachezaji ambao wanacheza hiyo nafasi ambayo amesajiliwa Gift.
Hamisi, Gift ambaye ni kasajiliwa katika klabu ya Yanga ni beki wa kati ambaye anatumia mguu wa kulia. Anaenda kuongeza nini katika klabu ya Yanga?
Unajua kwangu nachotaka kuamini Gift atakuja aingie moja kwa moja kwenye kikosi kwa sababu zifuatazo. Kwanza, ukiachilia mbali Joash Onyango ambaye yupo Simba, ambaye sasa hivi anaenda Singida Fountain, si ndio?
Tayari yupo Singida.
Njoo mchukue Christopher Ochum kutoka pale Namungo. Hawa wote wawili ni ma center back kutokea Kenya na wote wameshacheza ligi ya Kenya. Ukimtoa center back kutokea Kenya, yani mlinzi kutokea Kenya, wakati akaja kufeli kwenye ligi yetu ni nadra sana. Yanga wameangalia
Na hata hivyo wachezaji wa au endelea kwanza.
yes, Yanga kitu kikubwa ambacho wamekiangalia ni kwamba tunakwenda kumchukua mlinzi ambaye mazingira ya ligi yetu hayatofautiani sana na ligi yao. That's why wakaamua kwenda kumchukua mtu kama Gift Fred. Performance ambayo ameionyesha season iliyopita, kwangu naamini sidhani kama atakuja kufeli moja kwa moja kwenye kikosi cha Yanga. Kwangu namuona ni mlinzi ambaye atakuja aingie moja kwa moja kwenye kikosi cha Yanga kwa sababu masenta back kutokea Kenya, jinsi ambavyo wanaandaliwa kuja moja kwa moja kushindwa kupenya kwenye ligi yetu inakuwa ni ngumu sana, labda itokee mara moja moja sana. Tazama performance ambayo anaitoa Christopher Ochum wa beki ambaye anacheza Namungo, performance kubwa sana. Joash Onyango ndani ya misimu miwili ya Simba amekuwa na performance bora sana. Kwa hiyo kwangu nachotaka kuamini Gift Fred kwa kalba yake ya uchezaji ni mchezaji ambaye kwanza anasifika kwa uongozi, hata huko alipotoka pia ni captain wa timu. Kwa hiyo kwangu mimi naamini Gift Fred moja kwa moja anakuja kuingia kwenye posti ya Yanga. Ni nadra sana mabeki kutokea Kenya kuja kwenye ligi yetu na kufeli moja kwa moja.
Justini, wachezaji ambao wanatokea Uganda wengi wameonekana kufanikiwa katika ligi yetu. Wewe unafikiri siri ni nini? Ukiangalia wakina Aucho, kuna wakina Juko Mrushidi ambao walipita Simba, Emmanuel Okwi.
Emmanuel Okwi. Kama alivyozungumza Hamisi, mazingira ya ligi yetu pamoja na mazingira ya ligi ya Kenya pamoja na Uganda hayatofautiani sana, ndio maana unaona wanakuwa wao ni rahisi kuweza kukopi kile kitu ambacho kipo kwao moja kwa moja wanakikuta kwa hapa Tanzania. Nikija kwa beki mwenyewe Gift, Mimi nadhani kwanza ni mchezaji ambaye ana potential kulingana na umri wake miaka 24, bado ana room kubwa ya kuweza kuendeleza career yake ya soka. Na ni beki wa namna gani? Kwanza nilivyoangalia kwamba vilabu ambavyo vilikuwa vinamhitaji ambaye Yanga sasa aliweza kuwini kuweza kumchukua, nazungumzia timu kutoka South Africa ambazo ni timu kubwa. Timu kama Cape Town City pamoja na Orlando Pirates walionyesha interest ya moja kwa moja kuweza kumhitaji Gift. So hiyo inakuonyesha kuwa ni mchezaji ambaye ana kitu, sio kwa bahati mbaya Yanga wameweza kwenda kumchukua mchezaji kutoka Sports Club Villa, japo watu watasema ni timu ndogo, lakini mchezaji mwenyewe ameonekana kabisa na potential kulingana na klabu ambazo zilikuwa zinamhitaji hapo awali. Mimi nadhani hata asipowasaidia msimu huu ambao utaanza hivi karibuni, basi ni mchezaji mwenye potential na atakuja kuwasaidia katika siku za mbeleni.
Kabisa. Msikilizaji, tulikuwa